Haya, bingwa wa urushaji mkuki duniani mwaka 2015 Julius Yego ameendeleza mazoezi yake kwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa kati ya Agosti 19 hadi 27 jijini Budapest nchini Hungary. Kulingana naye, ameahidi kurejea kidedea katika mchezo huo huku akisaka tiketi ya Olimpiki za Paris mwaka 2024. Alizungumza na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia mazoezini katika uga wa Moi Sports Center Kasarani.
Maandalizi kwa ajili tu ya mashindano ya dunia kule Budapest yameshika kasi, na basi kikosi cha wanariadha kimepiga kambi hapa katika uga wa kimataifa wa Kasarani, na baadhi ya vikosi hivi kuna wanariadha ambao bila shaka watakuwa wanawakilisha Kenya, na baadhi hawa basi ni huyu bingwa wa mwaka 2015 wa urushaji mkuki. Nazungumzia nani? Yego yuko nasi, atakuwa anatueleza maandalizi yake yanakakaje, alafu katika mashindano haya yajayo ambayo pia atakuwa anasaka kuweka kibindoni tiketi ya kutamba kule katika michezo Olimpiki. Je, itakuwa fursa gani kwake? Yego, shukran zaidi kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Kwanza tu, hali vipi, unaendeleaje kabla ya kuzamia hali ya maandalizi?
Shukran. Maandalizi yako mzuri. Tunaendelea vizuri kwa mazoezi na tuko kwa ile harakati za mwisho mwisho kabla hatujaelekea huko Budapest, na nafurahi kwa sababu tangu tuanze mazoezi hapa camping hapa Kasarani, mazoezi yangu yameendelea mzuri na najisikia niko vizuri na natarajia mema tukifika Budapest.
Ni baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi unahisi kwamba ni changamoto. Je, ni shinikizo kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa serikali, ama ni nini ambacho hamjapata hapa mazoezini?
Kwa sasa sina kitu ambacho naweza sema imekuwa kikwazo katika hii matarajio kujitayarisha kwetu kwenda Budapest. Tumekuwa na support kutoka kwa federation tangu timu ilipotajwa na hadi sasa tunaendelea vizuri. Tunaomba tu mashabiki wetu watuombee kwa sababu wajua ni sisi ndio tunawakilisha Kenya na kila mtu najua anatarajia sisi sote tufanye vizuri. Hasa kwangu kwa sababu nilikuwa nimepotea kidogo kwa muda karibu miaka 4, lakini kwa sasa nimerudi, niko vizuri na nitawafurahisha pia, nitawafanya wafurahi kwa sababu wajua mashabiki wako wakiwa wamepoteza ile roho ya kuku, kwa sababu umepotea sana, huwa hawatarajii maybe utafanya kitu, lakini kwa sasa nitarudi vizuri na mtafurahia.
Hatutokosa kuzungumzia kulea vipaji chipukizi. Na nilivyoingia hapa ndani nikikusalimu pale, ulikuwa na chipukizi ambaye yupo mikononi mwako, mbawani mwako. Huyu binti bwana ni kama anakuja kwa ubaya.
Si kwa ubaya, anakuja kwa uzuri kwa sababu ni msichana mdogo sana, na kulingana na vile nimeona tangu tukuje hapa, kwa sababu wanaenda katika ile mashindano ya Jumuiya ya Madola, na nimeona ni msichana ako na talanta mzuri. Chenye anataka kwa sasa ni coaching mzuri. Utaona kwamba yeye hana kocha kwa sasa, lakini tumeng'ang'ana. Yule kocha ambaye niko na yeye kwa sasa hapa ndio tumesaidiana pamoja tu tuone vile tunaweza msaidia kwa sababu ni mmoja wetu, na kushinda kwake itakuwa ni furaha kwa sisi sote. Na mimi mwenyewe nimefurahia kwa sababu tuko na wadogo ambao wamechukulia hii shindano la kurusha mkuki ikiwe ni kitu ambacho tunaweza fanya sisi sote, kwa sababu wengi tumekuwa tukifurahia tukiona wale wanakimbia, lakini kwa sasa tumepata wenye wanafanya hii shindano la mkuki. Mimi nafurahi mwenyewe na naona tuko na future sana sana katika kitengo cha wasichana, kwa sababu tuko na huyu, tuko na ule mwenye alichukua national trials pia.
Kimalizia tu ni jitihada ambazo unafanya. Je, kuna uwezekano kwamba uka angalau zungumza na washikadau ikiwemo Wizara ya Michezo, shirikisho la pale riadha na pia warushaji mikuki wengine, kuna kwamba mnaanzisha mipango ambayo itaweza kunasa talanta chipukizi za urushaji mkuki kutoka katika shule za upili? Na kuuliza hivyo manake wewe mwenyewe umetoka pale chini, umefika kiwango cha kimataifa na umetumia mtandao wa YouTube kusoma. Hao wengine hawawezi pata nafasi kama hiyo. Hao si kama wewe, ndio wanaweza kuwa kama wewe, lakini pia kupata hiyo nafasi ni ngumu.
Kwangu mimi mwenyewe nasema tu wapate ile usaidizi. Kwa sasa naona minister ambaye tuko na yeye amekuja vizuri na anazungumzia sana kuhusu talanta, na akiendelea hivyo pia akue akitaka aelewe sana, aulize ile tunasema feedback kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanaelewa hii michezo. Pia mimi mwenyewe akitaka anything kuhusu chenye tunaweza fanya katika hii kusaidiana, kuisaidia hawa wadogo waimarike katika hii kurusha mkuki na zile events zingine zote, mi niko tayari kusaidia kwa sababu naelewa chenye chinatakikana. Na federation pia naona wanafanya vizuri kwa sababu wanapea chance watoto kama hao. Yeah.
Shukran sana Julius Yego na kila laheri wakati sasa unatuwakilisha bwana.
Thank you. Shukran.
Asante sana. Huyu amekuwa basi Julius Yego, huyu ni bingwa wa 2015 wa dunia katika urushaji mkuki, akisema kwamba maandalizi tayari yameshashika kasi, ni shamra shamra tu za kuona kwamba basi wanaweza kujiandaa vilivyo kwa mashindano hayo ya dunia, na amesema liwe liwalo, basi ataweza kuwapa tabasamu mashabiki wa humu nchini, nikiwemo mimi na wewe pale nyumbani. Basi na kurejesha moja kwa moja studioni kutoka katika uga huu wa Kasarani.
Naam, asante sana Davis Mbere. Kwingineko, shule ya wavulana